Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, wanasema ibada njema huanzia nyumbani. Yes, chanzo huwa kinatafutwa baada ya mafanikio au tatizo. Yaani hiyo ndivyo namna ilivyo. Tumeshuhudia Ibrahim Abdullah Bacca akiwa anatajwa na watu wengi kwelikweli kwamba ni moja kati ya mabeki wazuri, ni moja kati ya mabeki ambao wamekosha, wamefanya vizuri, lakini this time around tumeshuhudia sasa bwana Moulay Hassan ambaye ni Clown Prince wa Mohamed wa sita kutoka kule Morocco ametuma salamu zake moja kwa moja katika viunga vya Jangwani na Msimba na Twiga na Jangwani kumuulizia au kumuhitaji rais wa vilabu Engineer Hersi Said ambaye amekuwa ni father of clubs in Africa, yani rais wa vilabu barani Afrika, lakini huyu ndio mlezi mkuu wa Ibrahim Abdullah Bacca. Kwa nini? Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo amevigundua kuna ubora mkubwa sana ambao unatengenezwa pale Young Africans na watu hawafahamu. Emfikiria kijana kutoka katika taifa la Tanzania ambaye ni Engineer Hersi Said amekuwa rais wa vilabu barani Afrika, yuko kamati kuu ya utendaji wa FIFA, lakini pia huyu huyu ni rais na ni mwenyekiti wa klabu ya Wananchi. Sasa haijawahi kutokea hata huko Misri penyewe kuna rais wa Al Ahly, lakini hana cheo kingine katika ngazi ya FIFA. Lakini why Engineer Hersi Said? Inawezekana kuna IQ kubwa yupo nayo Engineer Hersi Said. Sasa bwana Moulay Hassan ambaye ni Clown Prince, mwana wa mfalme, achana na Prince Dube. Sasa huyu ni mwana wa mfalme mwenyewe kutoka kule Morocco ambaye ametuma salamu zake, huku pia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Morocco naye pia akisindikiza kwa kuzungumza maneno kuntu ambayo yanasema wa alant sadia bila hekima watasmuna ya haleluya, akiwa na maana kwamba kwenye mafanikio bora au uongozi bora maendeleo hupatikana. Ndicho ambacho amekizungumza. Ni lugha ya Kiarabu kutoka kwa Moulay Hassan ambaye ni mwana wa mfalme pamoja na head coach wa Morocco wenyewe. Sasa moja kati ya hoja za msingi ambazo amezungumza ni ile unique power ambayo imeendelea kuonekana maeneo mbalimbali. Kwa sasa hivi ukiangalia Tanzania ni Yanga peke yake ambayo ndio jezi zake zimesambaa takriban nchi zote duniani. Ukija kuangalia kila kona kule Al Hilal ambao Saudi Arabia ulimuona Riyad Mahrez akiwa anapeperusha bendera au jezi ya Young Africans, lakini pia tulimuona Inak kule Spain akiwa ameshika jezi ya Young Africans, lakini pia tulishuhudia Seko Fofana pale Ivory Coast naye pia alikuwa ameshika. Lakini moja kwa moja ni kwamba huu ni ushawishi akinifu ambao unatoka kwa Engineer Hersi Said. Kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu anaamini yeye ni kiongozi wa mpira and just anaujua mpira. Ndio maana alivyofika Morocco kwenye mechi za AFCON baada ya kuisindikiza Taifa Stars kuna mechi ilipigwa baada ya mechi ya Nigeria na Taifa Stars, ile inaitwa Friend of Health and Al Habib, ambao hawa ni watu wote wapenzi wa mpira ndio walikuwa wanaitwa Al Habib, lakini Health Friends ni wale rafiki wa Engineer Hersi ambao wanamsapoti, kikapigwa pale. Hii ina maana gani na kwa nini aseme Friend of Health kule Morocco? Ina maana kwa sababu kule kuna makao yake makuu pale Rabat, ipo ofisi yake ya ACA, yani ya rais wa vilabu barani Afrika, iko pale Rabat. Kwa hiyo kuna marafiki zake wengi sana, ndio maana alianzisha kile kitu. So huwezi ukaanzisha jengo la utawala eneo la kifalme bila mfalme kufahamu. So that's why Moulay Hassan anamfahamu sana Engineer Hersi Said, ndio maana ameomba kuonana naye just wa speak, waongee kidogo, kwa sababu Moulay Hassan sio kwamba ni mkubwa sana kiumri, hapana, ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 22, amezaliwa 2003 Mei. Kwa hiyo mamlaka ni makubwa kuliko umri wake, lakini anapaswa kuheshimiwa na ni heshima kubwa kuitwa kwenye House of King, as we understand that viongozi wakubwa